Mwanaume mmoja raia wa India ameripotiwa kukutwa akiwa hai siku moja mara baada ya kutangazwa amefariki na kuwekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti. Inaelezwa bwana huyo Surikesh Kumar alihifadhiwa katika jokofu lenye baridi kali muda mchache mara baada ya kutangazwa kuwa alifariki kwa ajali ya pikipiki katika mji wa Moradabad huko katika jiji la New Delhi. Katika mkasa huo uliotokea siku ya Ijumaa ya tarehe 19 Novemba mwaka 2021, msimamizi wa kituo cha afya Rajendra Kumar alikokuwa akipokea matibabu kijana huyo, akizungumza na shirika la habari la AFP, amesema kuwa baada ya kufikishwa kituoni kwao na kumfanyia uchunguzi hakuwa na dalili zozote za kupumua, na ndipo alipoamua kumtangaza kuwa ameiaga dunia. Akinukuliwa, bwana huyu amesema kuwa wakati timu ya polisi na familia yake walipokuja kituoni kwetu kwa ajili ya kuchukua mwili wa ndugu yao kwa ajili ya mazishi, walimkuta akiwa anapumua. Rajendra Kumar amesema kwamba kijana huyo mwenye umri wa miaka 45 alikuwa akiendelea na matibabu zaidi, ingawa bado yuko katika hali ya kukosa fahamu. Katika maelezo yake akasema kuwa hilo sio jambo la miujiza na kuwa mara kadhaa hujitokeza kwa hali hiyo kwa baadhi ya wagonjwa ambao wamekuwa wakiletwa hospitalini hapo, hasa kutokana na ajali. Hata hivyo, mamlaka katika eneo la Moradabad kulikotokea mkasa huo limeanzisha uchunguzi juu ya tukio hilo ili kubaini kama ulikuwa ni uzembe wa madaktari ama la. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi NaSauti, fanya hivyo kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako muda wote. Mimi naitwa Harith Jah, lakini pia usisahau kupita katika blog yetu ya SNS kule Google. Unaingia una search www.sns.co.tz, utatupata na utapata habari mbalimbali nyingi tu ambazo tunakuandalia.